Unaitana.
Mm.
Neno kustawi ni neno ya ni kukua, ni kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo tunaposema ustawi wa jamii haina maana ile kitengo cha ustawi wa jamii.
Mhm.
Tunazungumzia mafanikio, kuendelea.
Mhm.
Kwa hiyo ni tungeita kwa Kiingereza growth, yani kwamba tunasema bana uchumi wako umekua, kuna ongezeko.
Mhm.
Kwa hiyo KCA inazungumzia zaidi kwenye eneo hilo kwamba jamii iweze kuelimika na ikisha kupata maarifa ni rahisi sana hata kwamba kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kijamii kwamba kuna kuongezeka, ustaarabu unaongezeka.
Mm.
Kwa hiyo ndio elimu tunatoa kwa njia ya mafunzo, kwa njia ya semina na kupitia matukio mbalimbali, pia ushauri kwamba tunaweza tukakupa ushauri jambo la kufanya.
Mhm. Mm.
Kwa mfano wewe unaweza ukawa na wazo la kuanzisha biashara yako, lakini hujajua uanze vipi, tutakushauri.
Mm. Mhm. Okay.
Na jambo lingine kwamba tutakuunganisha na mdau mwingine ambaye anaweza kuwa msaada kwako.
Mhm.
Yes, hiyo ndio KCA ya.
Hiyo ndio KCI. Turudi kwenye Evening Tea for Business ya msimu huu ambayo itakuwa ni tarehe 9 mwezi huu hapa, mwezi ujao wa 12 mwaka huu wa 2023. Kwa nini tuliamua kuchagua afya ya familia alafu baadaye tukagusa eneo la uchumi?
Afya ya familia, kwanza tuelewe kwamba familia ni msingi wa kila kitu, ni msingi wa taifa, ni msingi wa jamii.
Mm.
Familia. Na ukizungumzia familia unazungumzia baba, mama, watoto na ndugu wengine, kwamba unazungumzia familia.
Mm.
Na unapozungumzia afya ni ule utimamu wa mtu.
Mm.
Unaweza kuwa unazungumzia kwenye afya kwa maana ya afya ya mwili, unazungumzia afya ya akili, unazungumzia afya kwenye eneo la mahusiano yako na watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo afya ni ule utimamu wako kwamba uko fiti kwenye hayo maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunapozungumza afya ya familia tunazungumzia kwamba eneo la afya likoje kwenye kuhusu jamii, kwenye familia, kwamba mara nyingi unaweza ukaiona kwamba eneo la afya likachukuliwa kwamba ni kesi binafsi.
Mm. Mm.
Ukiwa unauguza kwenye familia yako, madhara yanaweza yakawa nagusa familia kwa ujumla wake, na sio familia tu, inaweza ikagusa mpaka hata ngazi ya ukoo na majirani, hata na jamii kwa ujumla wake. Kwa sababu hebu fikiri kidogo, unauguza labda kwa muda fulani, labda mwaka mwingine miaka.
Mm.
Hebu fikiri kidogo kwamba kwenye eneo la uchumi unaathirika vipi, eneo la mahusiano unaathirika vipi, kwa sababu unauguza ndugu yako.
Mm.
Kuna ndugu wengine unaona huu ni mzigo akakuacha.
Mm.
Kwa hiyo eneo la mahusiano kwa moja kwa moja linaathirika. Na unapouguza unahitaji gharama, fedha. Utaathirika, unahitaji fedha, huna, inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile linaathiri shughuli zetu za uzalishaji.
Mhm.
Unapokuwa unapambana na afya ya ndugu yako ambayo kwenye familia, moja kwa moja eneo la uchumi ni mwathirika namba moja, kwa sababu unashindwa kwenda kazini, unashindwa kwenda kwenye uzalishaji. Kwa hiyo lazima kwa namna moja nyingine ni rahisi kuathirika. Katika msingi huo basi, kwa hiyo sisi KCA na wadau wengine tuliona kwamba Evening Tea ambayo tumeshaizungumza sana hapa kwamba ni jukwaa rasmi ambalo watu wanakutana pamoja kutoka ni wadau mbalimbali wanaungana pamoja, lakini focus yake kubwa ni ule ustawi wa kibiashara, kiuchumi yeah.
Mm.
Kwa hiyo tukaona kwamba mada ambayo ni muhimu ya kufungia mwaka pale tarehe 9 Desemba, siku ya uhuru, ndani ya mwezi Desemba hii kwamba inayokuja, kwamba tuweke mada inayosema kwamba afya ya familia na uchumi, kwamba HUWEZI kutenganisha afya na mustakabali wa uchumi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hilo. Kwa hiyo ili kwamba unapoweka mipango yako ya 2024, yani kwa maana ya mwakani, kwamba lazima uone kwamba eneo la afya ni muhimu sana na uweke msingi, kwa sababu unaweza ukaona kwamba ugonjwa fulani haunihusu, lakini utahusika tu, kwa sababu ikiwa ugonjwa umezidi na mtu amelemewa, inafika hatua sasa kwamba jamani, ukoo tukae tuweze kushirikiana pamoja.
Mm. Ndio.
Kwa sababu tunapozungumzia eneo la afya tunazungumza moja kwa moja pia masuala ya magonjwa. Kuna magonjwa yanazuilika jamii ikielewa. Kuna ukizingatia kanuni ya afya, kwa hiyo inakuwa rahisi. Ukizubana ukaona kwamba sio lazima, inakuwa ni rahisi kuhatarisha. Na vile vile tuelewe, afya ni msingi muhimu sana katika eneo la uzalishaji. Kama unahitaji nguvu kazi, utahitaji watu wenye afya. Ukihitaji familia yenye furaha, unahitaji afya. Kwa hiyo hauwezi kukwepa. Uko hapo studio sasa hivi unaendesha kipindi kwa sababu una afya. Ambaye mwingine kama afya haiko sawa anatoa udhuru kwamba nitashindwa kuwepo, nafuatilia matibabu. Kwa hiyo sisi tuliona afya ni muhimu, hatuwezi kuiacha. Tungeweza kuzungumzia masuala ya mitaji, tukazungumzia masuala ya huduma kwa wateja, tukazungumzia masuala mengi tu ambayo yanahusiana na biashara, lakini tuliona kwamba eneo la afya linasahaulika, watu wanafikiri afya sio muhimu.
Watu ambao wanahitajika kuhudhuria sasa hii Evening Tea ni watu wa namna gani pengine? Ama ni watu wa aina gani, ukiachana na kwamba wako wadau mbalimbali, watu ambao wanatamani pengine wawepo kwenye Evening Tea ya msimu huu?
Evening Tea inaalika watu wote ambao wanaona katika picha halisi kwamba afya ni muhimu. Wanaweza wakawa wanafanya biashara, wanaweza wakawa wanazalisha, wanaweza wakawa ni wafanyakazi. Yeyote anaruhusiwa kukaribishwa kwa sababu tu ule umuhimu wa afya. Kwa nini ninaalika namna hiyo? Ni kwa sababu afya ni ya kila mtu. Na kwa namna moja nyingine hakuna asiyezalisha. Unaweza ukawa unazalisha kwamba umeajiriwa au umejiajiri. Kwa hiyo sisi tunatoa mwaliko kwa watu wote, tunawakaribisha na tunashukuru kwamba mnenaji wetu au wanenaji wetu wamejipanga vizuri, ni watu ambao wana taaluma ya afya na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 9 mwezi Disemba kuanzia saa 8 pale chuo cha uhamiaji Moshi, kwamba tutakuwa na tukio moja tu, Evening Tea for Business.
Sawa mwalimu, tukirejea kuangazia Evening Tea for Business, hebu tumwambie msikilizaji kunafanyika nini kwenye Evening Tea, lakini anawezaje kushiriki Evening Tea na mambo gani yanapatikana huko ndani?
Evening Tea ni tarehe 9 Desemba, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 8 pale chuo cha uhamiaji hapa Moshi. Panafikika, ni karibu sana. Na ushiriki, tunawaalika watu wote. Tunawaalika. Mada yetu siku hiyo itakuwa ni afya ya familia na uchumi. Yaani kwamba afya ya uchumi, afya ya familia inahusiana vipi na uchumi wako, kwamba kuna umuhimu wake wa kuelewa na watu wa kuelewa. Ukipenda kushiriki, tunachangia 10,000. 10,000 ni kwa ajili ya tunaita refreshment, kwa ajili ya kinywaji chako na bites, na unalipa kwa kupitia lipa namba ambayo ni 5005520, jina ni Kilimanjaro Community Achievement. Kwa hiyo utachangia 10,000 kwa ajili ya refreshment kupitia lipa namba Voda 5005520, Kilimanjaro Community Achievement. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Tunaelewa umuhimu wa afya. Ukiwa na afya njema mambo mengine yote yanaweza kaendelea, furaha yako haitopungua. Na ukiwa na afya njema una hakika wa kwamba uzalishaji wako utakuwa ni wa kiasi kikubwa. Kwa hiyo karibu ujifunze, na vile vile Evening Tea ni mahali pekee ambapo watu hufurahi pamoja, watu badilishana uzoefu, na tunashukuru kwa sababu hii Evening Tea ni ya 9 tangu tulipoanza mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7 2022. Kwa hiyo ninawakaribisha kwamba tufunge mwaka vizuri na tufurahi pamoja. Na faida kubwa kwamba kwenye Evening Tea ushiriki wako ni kwamba ukisha kushiriki tunakuweka kwenye group la WhatsApp, na tofauti na magrupu mengine yote ya WhatsApp sisi tunajifunza, na vile vile unaweza ukajifunza, lakini ni grupu pekee pia tunabadilishana taarifa. Pia wahusika una nafasi ya kutangaza biashara yako kupitia hilo group. Na vile vile unaweza kaunganishwa na mdau mwingine yote ambaye unahitaji. Hatujawahi kukwama, kwa hiyo una manufaa makubwa na hulipii chochote, unakaribishwa, ni free. Uhitaji Watangazaji utawakuta, ma MC utawakuta, watu wa huduma ya chakula utawakuta, wapambaji utawakuta, ni watu wa huduma mbalimbali. Yaani maana yake ni group ambalo wajasiriamali wapo. Kwa hiyo ni mahali ambapo unasaidika. Kwa hiyo tuna msemo wetu unasema kwamba tunaita kwamba ukiambiwa evening tea unasema get connected, kwa maana ya kwamba unganishwa. Sasa unaunganishwa na watu, unaunganishwa wataalamu, unaunganishwa na fursa. Unaona? Kwa hiyo unataka nini zaidi ya hapo? Yeah.
Labda utupe picha kidogo. Evening tea zile za mwanzoni, ulipotoka na ulipo sasa, kuna kukua?
Kuna kukua kwa msingi mmoja kwamba tulianza na idadi ya washiriki wachache. Sasa hivi mwamko ni mkubwa, watu wanaongezeka na wengi wanaomba kwamba washiriki na wanaweka booking zao kwamba wanashiriki na wanaanza kujisajili. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa. Tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kuielezea, lakini sasa hivi watu wameanza kuelewa manufaa yake nini. Na msingi huo uko hivi kwamba walioshiriki wamepeleka ujumbe kwamba wananufaika, na hata watu wananiambia bana, na rafiki yangu anatamani kujiunga kwenye group la WhatsApp. Kwa hiyo tunaambia karibu. Ni group ambalo kwa wale ambao wapo ni mashuhuda kwamba wanatengeneza kwamba connection kubwa ya maana ya networking ambayo inasaidia sana watu wengi, kwa sababu biashara, unapofanya biashara ni networking, kwamba unahitaji mteja lazima upate watu wa kuwatangazia, unahitaji mtaalamu lazima upate mahali ambapo unaweza kusaidiwa. Na kwa msingi huo pia kwamba tukikuunganisha na mtaalam ukiwa kwenye Evening Tea Group pia utahudumiwa kama mwana Evening Tea, kwamba hutochajiwa kama mwingine mteja ambaye hafahamiki, kwa sababu mmefahamiana kwenye group la pamoja. Kwa hiyo kuna ile bei kwamba huyu ni mteja wetu na tunafahamiana, kwa hiyo kuna manufaa mengi.
Na hapo kwenye ni vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia kwenye kuanzisha hicho mnachokianzisha ili kiendelee kuwepo kisife?
Tukiachana
Focus yetu kubwa ni kwamba tunatamani mtu abadilike kutoka alipo, au mahali ulipo wewe huna biashara. Interest yetu au hamu yetu kubwa ni kwamba utoke kwenye eneo lako usonge mbele, na tunakuelekeza, na kama unapata shida tutakuunganisha. Kwa mfano, kuna mtu anakuambia mimi shida yangu ni mtaji, tutakuunganisha na watu wa mitaji. Lakini vile vile unaweza ukaelekezwa namna ambayo wewe kujiwekea utaratibu wako wa wewe kutengeneza mtaji wako, na tuko serious katika hilo. Na kingine ni kwamba mwingine anahitaji tu biashara kashaanzisha, lakini namna ya kutangaza ndio shida. Tutakwambia kwa nini usimuone fulani kwamba yeye ana utaalamu huu, inakuwa rahisi. Unaona? Mwingine tu kwamba haaminiki, bwana Mchomvu wewe hapa mjini ufahamiki. Lakini mimi mratibu wa Evening Tea kwamba kwa kuwa nina brand yangu naaminika, naweza nikakwambia huyu anaaminika, kwa hiyo nakudhamini, kwa maana ya kwamba huyu nakufahamu. Kwa hiyo ile inasaidia sana kwamba mtu anapata hamasa ya kwamba kumbe kuna mahali naweza nikasemewa hapa mjini nikaeleweka.
Evening Tea, hii ni Evening Tea ya ngapi mwalimu?
Ni Evening Tea ya 9.
Mpaka sasa hivi kwenye Evening Tea ya 9 ambayo tunaelekea ya 10 ambayo ni tarehe 9, si ndio?
Naam.
Hebu tuambie ni jambo gani kubwa ambalo sasa hili unalibeba kama mratibu wa Evening Tea na unajivunia kwamba Evening Tea imelifanikisha?
Mimi ninaloweza kujivunia ni kwamba watu wameendelea kulipenda Evening Tea. Na hili linakupa kabisa kwa vigezo kwamba wale watu ambao kwenye magrupu ya WhatsApp mnafahamu, unaweza ukaleta watu huwa mara nyingi anakuwa added, alafu baada ya muda una left, kwamba ameingizwa na ameondoka. Sifa kubwa ya group letu watu hawaondoki na wanaendelea kuleta jamaa zao kwamba naomba wawepo. Na ninapata pia ushuhuda kwamba I say nilikuwa na wateja wachache wameongezeka. Nilikuwa nahitaji mtu wa namna hii, sasa hivi nimempata. Na kwa taarifa yako, kuna mtu alikuja pia kwangu sio ni zaidi ya mtu mmoja. Akasema bana, nilikuwa siwafahamu Moshi FM. Sasa hivi anafanya nao kazi.
Amen.
Yeah, nikasema, nikamwambia ilikuwaje, akasema bahati nzuri Moshi FM ni washiriki wazuri na ni wadhamini wetu wa Evening Tea for Business. Kwa hiyo nilifurahi kwamba sasa anafanya kazi. Alikuwa hajui, anaogopa kwamba redio labda ni kitu cha ghali sana kutangaza biashara.
Ni big issue.
Yani anaona kwamba ni kitu kikubwa, kumbe kuna ni kutokujua. Na sasa hivi wengine wanapata hizo opportunity, wanakuja hata vipindi mnawapa. Ya, kwa hiyo Mimi kwangu mimi nafurahi nikisikia kwamba sasa mtu fulani badala ya kupitia bwana Mwalimu Ara tuletee fulani, direct mnampata na mnaongea naye na kuwa anaeleweka. Kwa hiyo
Tukiachana mwalimu na hawa watu ambao tayari uchumi wao wamejitafuta na pengine wengine wamejipata ama pengine wengine wanaendelea kujitafuta.
mle ndani kuna watu wa aina zote. Kuna ambao wamejipata tayari walikuwa hawajajipata, na kuna ambao wako safarini wanajitafuta, na tunaendelea kuwasaidia wajipate, kwa maana ya kwamba wajue kusudi la kwao kuwepo duniani, kwa sababu kuna ubao wangu fulani unaitwa ubao wa Ara. Leo jana niliandika kwamba ukijua kusudi la wewe kuishi duniani, utafurahia maisha, lakini usipojua utateseka, utakuwa unafuata tu upepo wa watu, huyu anasema hiki, anasema hiki. Kwa hiyo kupitia Evening Tea watu wanajipata,
Watu ambao sasa hivi pengine wanahitaji kazi, wakija Evening Tea unawahakikishia nini?
wanaweza kupata kazi,
Watu ambao sasa hivi biashara zao mitaji haieleweki, unataka kuambia nini hao watu?
watatoka mahali ambapo hawaendi, watasonga mbele. Nina hakika hiyo ujasiri ni hivi, ulikuwa una changamoto, kwa sababu biashara zina changamoto.
Kivipi? Kivipi?
Kuna mtu changamoto yake kubwa anazalisha lakini hana mteja. Unaona, eh? Huyu tunamhakikishia kabisa kama issue kubwa ni mteja, tutamwambia wateja wapo. Na kama shida yake kubwa ni kutokujua labda kwenye branding, wataalamu wapo. Sisi tunamwambia kuna huyu anafanya branding, atapata picha mpya. Maadamu tu yeye awe tayari, awe mshiriki, awe tayari kuwekwa kwenye group, awe tayari kuuliza, kwa sababu usipouliza hatuwezi kujua shida yako ni nini.
Na mikakati gani ambayo sasa mnatumia mbali na media au kwenye redio kuwafikia wale watu ambao mnataka wafike kwenye hiyo evening tea?
Ya sisi anyway, uso kwa uso hii tunasema mtu kwa mtu, tunaweza tukawaambia tukikutana. Mimi nashukuru siku hizi watu wanaambia Mr Evening Tea, kwa hiyo nikikutana naye ndio mahali pa kuanzia, namwambia Evening Tea karibuni. Lakini lingine ni kwamba social media,
Wanakupataje ili waweze basi kutuma kile kiingilio ambacho ni shilingi 10,000 tena kwa ajili ya refreshment?
naomba utupigie 0713 10 88 75, 0713 10 88 75. Karibu sana, unaweza ukanipata kwa WhatsApp kupitia hiyo namba.
Okay.
Karibuni sana, tunatamani kuwaona, hutojutia.
So tumalize Evening Tea.
Get connected.
Bana, huyo ni Mwalimu Isaac Ara, mratibu wa Evening Tea for Business, ambaye tumezungumza naye kuhusiana na Evening Tea ya msimu huu ambayo moja ya mada ambayo itajadiliwa ni kuhusiana na afya ya familia pamoja na uchumi. Mwalimu, tukushukuru sana na nafikiri Evening Tea ya msimu huu unaweza nikawepo pia.
Ninashukuru sana, karibuni sana Moshi FM ni wadau wetu.
Asante sana.
Tushakaribia.
Vipi, utakaribia?
Tushakaribia.
Sawa.